Hello, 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 watazamaji wetu wa channel ya Yatosha TV. Leo tuko live. Keep it watching. Leo tunadhaminiwa na watumishi wakubwa sana, akiwepo Kanyanga, lakini pia Pastor Mdoe, lakini pia tuko na Madam Naomi akiwa pale Dodoma. Hello Madam Naomi, tuko live. Napenda sana jinsi ambavyo anashiriki katika kutazama channel yetu, lakini pia usikose hata kusubscribe katika channel yetu ya Yatosha TV pale Instagram, lakini Facebook pia tunatumia Yatosha TV. Endelea kutufuatilia. Keep it watching.
Lengo na dhumuni la kuja hapa Yatosha TV, nimekuja kuelimisha juu ya unyanyasaji wa kijinsia. Ndio lengo na dhumuni iliyonileta mahali hapa.
Okay, sawa. Labda ningetamani sana kujua, pengine na watazamaji wetu wa Yatosha TV wanatamani kufahamu nini maana ya unyanyasaji wa kijinsia.
Unyanyasaji wa kijinsia, yani ile hali ambayo mtu anaweka katika hali ya ubaguzi. Yani kwamba huyu ni wa kiume labda hafai kwa kitu fulani, huyu ni wa kike hafai kwa kitu fulani. Mfano, unyanyasaji wa kijinsia umekuwa mara nyingi umebezi kwa wanawake. Wadada wamekuwa wanakosa vitu vya msingi ambavyo wazazi wangewafanyia, lakini wazazi hawafanyi. Unyanyasaji wa kijinsia ndivyo ilivyo.
Labda kwa vitu gani?
Mfano, ukija kwenye upande wa elimu, upande wa elimu kuna kabila zimebezi kwenye hali ya kusomesha wanaume. Wanaume wakiwa wanajua kwamba baadaye wanaweza wakawa nguvu kubwa kwenye familia yao, kwa sababu binti anapokuwa ndiyo labda mfano amemsomesha, wazo lake au mawazo yao wazazi wote wale wawili waliomzaa ile wanawaza kwamba ile binti akishasoma akafikia level fulani baadaye atakuja kuolewa. Kwa hiyo hatakuwa kwenye ile familia tena. Ndicho kitu ambacho kinawaingia wazazi kupotoka mahali hapo na kuweka ubaguzi wa kijinsia.
Sawa. Lakini hapo ulipopagusia ni sehemu ambayo inagusa jamii nyingi sana. Makabila mengine tumeona wakiwa wanawaficha watoto wa kike ndani, lakini wanawachia watoto wa kiume waende wakasome, kwa kuamini kwamba watoto wa kike kazi zao ni za nyumbani tu, kuchota maji, kupika, kwenda kufuga na kulima, lakini hawana haki ya kupata elimu. Je, unawashauri nini wanaotutazama?
Okay, mimi ninachowaasa wazazi wanaonisikiliza, maana lengo na dhumuni ya kuja hapa ni kwa ajili ya kuweka sawa, yani katika hali ya unyanyasaji kwamba si vyema kumfanyia binti au wa kiume tu peke yake. Hapana, kwa kuwa wote ni watoto, tumewatengeneza kama familia. Yani mnapoona wawili, na maana mnatengeneza familia ya kwenu. Ni jukumu la wazazi wote kupata haki wale watoto. Kama ni elimu, wote wawe sawa. Yaani ukisema uanze kuweka ubaguzi, na maana haitakuwa na mantiki. Ni vyema kwa sababu hata Biblia imesema kwamba mkamateni elimu msije mkamwacha akaenda zake. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwapa wote elimu. Mpeleke shule mtoto asome ili kwamba baadaye, na hasa unajua kuna kitu ambacho wazazi wameshindwa kuelewa. Hakuna mtu mwenye huruma kama mtoto wa kike. Mtoto wa kike ataenda huko ataolewa, ni kweli, lakini sio mgumu kama mtoto wa kiume. Huwa ndivyo ilivyo, lakini wameshindwa kuelewa tu hapo. Mimi nawaelekeza wazazi kwamba wawathamini sana wanawake. Wanawake ni nguvu, ni nguvu ambayo wazazi wenyewe hawawezi kufikiri mbali. Iko hivi, unaweza ukakuta mtoto ameolewa ana maisha magumu sana. Mama wa yule mtoto akapata shida. Yule mtoto anaweza akajimeki kwa hali yake alionayo ngumu, akajikuta anamsaidia mzazi kwa ile shida aliyoipata. Tofauti na mtoto wa kiume, tofauti sana. Ila haitakiwi kuweka unyanyasaji wa kijinsia.
Sawa. Lakini hii imekuwa inatokea sana hata kwenye jamii zetu za sasa. Labda kwenye familia. Labda mama akijifungua mtoto wa kike, kuna hali fulani ambayo inatokea kwa mzazi wa kiume. Yaani ni kama hali ya kumtenga fulani yule mtoto. Lakini unaona akishajifungua mtoto wa kiume, baba anakuwa yuko sapoti sana Na mtoto wa kiume. Lakini huyu mtoto wa yaani kuna mapenzi ambayo kuna mahali anakosa. Hii unaionaje katika jamii yetu?
Ni kweli kwamba mimi ni mtoto wa kiume, ninapompata mwanaume, hiyo ni kibinadamu. Unajua wewe unapofanikiwa kupata mtoto wa kike, kuna hali fulani unajisikia furaha ndani. Lakini na mimi ninapopata mtoto wa kiume kuna hali fulani najisikia. Sio kwamba labda ni kibinadamu tu.
Lakini watu kumbuka, wanahitaji kupata upendo.
Sio kwamba hawawapendi. Mimi sijawahi kukutana na shida hiyo kwamba kuna mtu, wapo ni wachache sana wenye imani. Ni imani potofu hiyo, kwa sababu wote ni watoto na analeta Mungu, sio wewe mzazi wa kike unayeleta watoto wale.
Lakini pia ungependa kuwashauri nini jamii inayokutazama kwa sasa?
Mimi nawashauri wote, wote wapendwe, wote ni watoto.
Kwa sababu wana haki sawa ya kupata elimu.
Wote wana haki sawa, kwa sababu wewe ndio umehangaika kumtafuta huyo mtoto unayemkataa. Sasa unataka aende wapi? Na anahitaji vitu vya msingi kutoka kwako, elimu, malazi, kila kitu apate kwako.
Je, saa hii kuna watu wanakutazama, ungependa kutoa elimu gani juu ya hili swala?
Mimi ninachopenda tu kuwaasa wazazi, ni kweli kwamba changamoto zipo, ila mara nyingi sana kuna vitu huwa wanabezi upande mmoja. Sasa upande mmoja ukibezi kwamba labda huyu wa kiume namsomesha, baadaye anaweza kwanza, yani wanajua kwamba anakaa hapa hapa. Sasa hiyo haitakiwi, inabidi tuwapende wote, na hasa mzazi. Mzazi yani wewe wa kiume wa kike, umezaa mtoto wa kike, umezaa mtoto wa kiume, wote ni wa kwako, inabidi wapende. Ndio kikubwa tu. Na kikubwa sana kuweka imani. Unajua ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kuwabagua watoto. Kwa sababu unajua kabisa wale watoto ni Mungu kaleta. Sasa haina haja ya kuweka ubaguzi wa kijinsia.
Okay. Na ungependa kutoa ushauri gani kwa serikali ingetoa elimu au maarifa gani ili kuweza kuwaelimisha, kwa sababu kuna wengine wanakaa vijijini hawapati maarifa, wanatamani kujua. Umeona? Kuna mwingine anayekutazama sahihi, yamkini yuko katika hiyo hali. Kuna mtoto anakutazama sahihi, hajaenda shule, yuko shambani, analima, anafagia, anaosha vyombo, anatamani na ana kiu ya kwenda shule, lakini ana nafasi kwa wazazi. Je, ungependa kutoa elimu gani au ushauri gani kwa serikali juu ya hili swala?
Mimi nipende tu kusema kwamba tunaye muhimili mkubwa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Suluhu Hassan. Najua kwamba ni sauti kubwa ambayo anaweza kazungumza hata viongozi walioko mkoani wakasikia, kwa sababu wale ndio watendaji, yeye ni muhimili amesimama kuangalia kwamba nani ni mtume kule na nani ni mtume kule. Kwa hiyo anaweza kazungumza akatoa elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia kwamba inatakiwa tuwapende watoto wote, na elimu zikatolewa. Wapo makatibu tarafa, wapo wakuu wa elimu kule, wako wakuu wa shule, wako walimu, wako wazazi, wakaendelea kuweka msingi hasa kwenye vile vikao vya shule vile. Vile vikao vya shule, walimu wakishapewa hilo jukumu kwamba inabidi mfundishe juu ya unyanyasaji wa kijinsia, nadhani wanapowaita wazazi kwenye vikao wanaweza wakalifundisha vizuri. Unajua kuna kitu kingine wanaweka kwamba yani mtoto wa kike labda ni wa kutumikishwa. Hapana.
Ni kweli.
Yaani mwanao kabisa wa kumzaa usimfanye kama usigeli kwamba yani yeye tu ni wa kupeleka. Hapana, mpe haki za msingi kama mtoto.
Okay.
Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Yatosha TV, leo tumeweza kusikia namna ambavyo unyanyasaji wa kijinsia, jinsi ambavyo umekuwa ukiwatesa mabinti wengi na vijana wengi wa Kiafrika. Lakini tumepata tafsiri fupi kwa kijana wetu leo aliyotutembelea hapa Yatosha TV. Nadhani wewe unayenisikiliza sasa hii kuna kitu umepata. Usitoke ndani ya chaneli yako. Keep watching.